Mimi kwa majina naitwa Philip Atanas. Kwa hiyo nitakuwa guide wenu kwa siku ya leo, mwongoza watalii, sawa eh? Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana. Tuenjoy kwa pamoja, mmekuja kujifunza, mmekuja kuburudika. Na hapa Saanane ni hifadhi ambayo ni maalum kwa ajili ya matembezi na kukwea milima kidogo. Kuna maeneo tutatembea kawaida, lakini kuna maeneo tutafika tutaanza kupandisha milima. Ambako sasa kwa siku ya leo tutaanza na kituo cha kuangalia ndege tausi. Baada ya kuona ndege tausi, tutakwenda kwenye eneo la Lake View, eneo la kutazama ziwa upande wa magharibi. Lakini tukiwa pale tunaweza tukakiona kisiwa ambacho ama eneo ambalo alipewa Saanane kama fidia eneo hili linaitwa Gabarema. Na pia tukiwa pale ni eneo zuri kwa ajili ya kupiga picha ya pamoja. Kwa wenzetu wako kule mbele wametangulia, tutafanyeje? Tutapata picha ya pamoja. Ni eneo zuri sana. Lakini pia utaweza kuiona wilaya ya Sengerema. Kwa Mwanza tuna kama wilaya 8. Miongoni mwa wilaya hizo ni pamoja na Sengerema, Nyamagana, Ilemela, kuna Misungwi, kuna Magu na zinginezo. Sawa eh? Yo, karibuni sana.
Ni tour ya shule ya msingi Kadama. Kwa kweli tumefurahia na kuburudika sana. Watoto wameweza kutoka, wamejifunza mengi, wamejifunza historia ya kisiwa cha Saanane. Ni vitu ambavyo sisi wengi hatukuvijua, lakini leo tumeweza kutambua jambo hilo. Nizidi kualika wazazi na kuwapa imani ya kwamba ukimleta mtoto wako Kadama English Medium yuko sehemu sahihi, unakuwa hujafanya makosa. Tunaandaa viburudisho mbalimbali, tunayo sehemu namna ya kuonyesha talents zao na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ninazidi kuwakaribisha sana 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 Kadama. Tunamshukuru Mungu tumemaliza tua salama. Lengo kubwa la kufanya utalii huu ni kuwapa, kwanza ni kufurahisha watoto, kuhakikisha ya kwamba wanapata burudani nje na darasani, lakini pia ni kuwatoa watoto kuanza kujifunza vitu halisi kwa kuviona, yani practically. Watoto wamekuwa wakisikia mbuga ya Saanane, wanasoma kwenye madaftari, lakini leo wamefika na kuona vivutio vilivyopo. Kwa hiyo hata swali likija linawasaidia, lakini pia watoto wetu wanakuwa active katika masuala tofauti tofauti. Kwa hiyo tunajivunia kuwepo mahali hapa.
Tumefika mara hapa kwa ajili ya utalii katika kisiwa cha Saanane ambayo ni hifadhi ya taifa. Tumefanikiwa kuwaona wanyama tofauti tofauti pamoja na ndege. Kwa kweli kuna maeneo mazuri yako Saanane. Tunashukuru kwa kweli, safari yetu ya masomo tukiwa na wanafunzi wetu imekuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, tumefika salama. Tumefanya utalii, vijana wamefurahi pamoja na walimu wamefurahi na wale wasiokuwa walimu. Mimi ombi langu tu niombe wazazi pamoja na Watanzania kwa ujumla wapende kutembelea hifadhi za taifa, hususan kufanya utalii wa ndani.
Leo nimefurahi sana baada ya kuja katika hifadhi hii na nimejifunza namna swala wanavyoishi. Pia nimejifunza vitu mbalimbali vilivyopo hapa. Kimfano, kwa nini hii hifadhi ya Saanane iliitwa Saanane na mambo mbalimbali. Pia nimefurahi baada ya kuona baadhi ya wanyama kama nyani ambao sikuwahi kuwaona, na ningependa kuwashukuru walimu wetu kwa kutupatia na kuandaa nafasi hii ya kuja katika hifadhi ya Saanane kwa kushirikiana na wazazi wetu. Mimi ningependa kuwashukuru.
Leo nina furaha sana, tumekuja kutalii huku, nimejifunza vitu mbalimbali kama vile jua linavyozama na jua linavyochomoza, pamoja na jinsi ya kumuinda simba mpaka kumweka kwenye hifadhi yake, na nimeona pia wanyama mbalimbali.